Omar Kigua, nakupa robo saa.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa na mimi niweze kuchangia kwenye maoni ya kamati ya PAC. Lakini Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kutoa maoni yangu juu ya kamati hii, ningependa kwa heshima kubwa kabisa nikushukuru wewe Mheshimiwa Spika kwa kazi kubwa ambayo umeifanya katika kipindi chote cha ambacho nimekuwepo bungeni. Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana nikasema katika kipindi chote hichi ambacho sasa tunamalizia bunge, toka nimeingia katika bunge hili nimekuwa mjumbe wa kamati hii ya PAC. Na nimekuwepo hapo kwa sababu uliniamini kuwa mjumbe wa kamati hii. Mimi nashukuru sana sana Mheshimiwa Spika kwa sababu nimeweza kujifunza mengi sana kupitia kamati hii. Lakini kama hiyo haitoshi Mheshimiwa Spika, ulinipa nafasi ya kuwa pia mjumbe wa kamati ya haki, kinga na maadili ya bunge ambayo pia nilitumikia katika kipindi cha miaka miwili na nusu. Na kama hiyo haitoshi, ulinipa fursa ya kuwa mjumbe wa kamati maalum ya kukushauri wewe Mheshimiwa Spika namna ambavyo serikali inaweza kufaidika na sekta ya gesi. Mimi nikushukuru sana sana Mheshimiwa Spika. Niwaombe wanakongwa wakuchague kwa kura nyingi sana. Unatosha kwenye nafasi hiyo, lakini nafahamu fika kwamba katika jimbo lako la Kongwa wapo wana Kilindi sana ambao mimi nawafahamu, watakupigia kura na wafahamu kwamba unatosha kwa nafasi hiyo Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya PAC. Mimi nipongeze sana serikali, lakini hususan ofisi ya CAG. Kwa kiasi kikubwa sana ofisi ya CAG imefanya kazi kubwa sana. Wapo ambao waliamini kwamba baada ya mabadiliko ya CAG mpya pengine taarifa hii ingekuwa isingeonyesha mambo mengi. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, taarifa hii imesheheni mambo mengi sana sana sana. Wajibu wetu sisi kama wajumbe wa kamati ya PAC na wajumbe na wabunge wengine ni kuhakikisha kwamba tunakazia yale ambayo Mheshimiwa Spika CAG ameyazungumza. Yamezungumzwa mengi sana, lakini mimi nitajikita maeneo machache sana Mheshimiwa Spika. Nitaanza na ofisi ya TRA au mamlaka ya mapato. Mheshimiwa Spika, TRA au ofisi ya mamlaka ya mapato ni kwamba ni ofisi ambayo serikali inaitegemea sana. Ni eneo ambalo serikali inaendeshwa kutokana na mapato ambayo wenzetu wa TRA wanayasimamia. Lakini katika ripoti ya CAG ambayo ilifikishwa katika kamati yetu ilionyesha takriban bilioni 712 hazijaweza kukusanywa na wenzetu wa mamlaka ya mapato. Lakini maeneo hayo yapo maeneo kwa kweli Mheshimiwa Spika, ukiangalia unaona si kwa sababu tu kwamba wenzetu wana udhaifu wa kutokusanya, lakini yalikuwepo maeneo ambayo yalikuwa yanahitaji maamuzi madogo sana. Mfano Mheshimiwa Spika, serikali au TRA walishindwa kukusanya shilingi bilioni 84.6. Kisa tu ni kwamba bodi ya rufaa ya TRAB na bodi ya rufaa walikuwa wameshindwa kukutana. Kolamu ile wajumbe wameshindwa kukutana, kuna wajumbe wengine kutoka Zanzibar. Sasa unajiuliza Mheshimiwa Spika, inahitaji rocket science kuteua wajumbe au ile quorum kutimia? Hili niombe serikali, hususan waziri mwenye dhamana, waziri wa fedha, ahakikishe kwamba bodi hizi Mheshimiwa Spika zinakutana ili ziweze kutekeleza majukumu yake. Tunaamini kabisa TRA wakisimama vizuri wataweza kukusanya maduhuri haya, wataweza kukusanya mapato haya ili miradi ya kimkakati ambayo serikali inaitekeleza sasa hivi iweze kwenda mbele zaidi. Kiasi hichi ni kingi sana. Na naiomba serikali na na uhakika kwamba bodi hizi sasa zitaweza kufanya kazi kama ipasavyo. Lakini eneo lingine Mheshimiwa Spika, katika upande wa TRA huo huo ni swala la tax arrears. Tax arrears ni kiasi kikubwa hadi kufikia mwezi Aprili 2020 bilioni 303 pia zilikuwa hazijakusanywa kwa sababu mbalimbali. Nimuombe waziri mwenye dhamana ya fedha, yupo hapa, ahakikishe kwamba anakutana na wataalamu ili pesa hizi ziweze kukusanywa na hoja hizi za ukaguzi ambazo zimejitokeza zisiweze kujitokeza tena. Lakini eneo lingine Mheshimiwa Spika ambalo ningependa kuchangia ni juu ya kampuni yetu ya TTCL. Mheshimiwa Spika, kwa kweli kamati yako ya PAC ilisikitishwa sana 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 na taarifa kwamba wenzetu wa TTCL wamepata advice, wamepata qualified opinion, maana yake hati isiyoridhisha. Na ni kisa kwamba Bodi ya TTCL, Mheshimiwa Spika, hawakusaini taarifa hii ya CAG. Hili jambo halijakaa vizuri hata kidogo. CAG, Mheshimiwa Spika, anafanya kazi kwa niaba yako wewe Mheshimiwa Spika. CAG ni jicho lako wewe Mheshimiwa Spika. Na tunaamini kabisa kwamba serikali inawekeza pesa nyingi sana kwenye makampuni kama haya. Na ni matarajio wananchi wa Tanzania kwamba TTCL ni kampuni mama ambayo ina upper hand kubwa sana. Lakini ukiangalia Mheshimiwa Spika, utaona kwamba share zake au nafasi yake katika soko wana 1% tu, wakati mkongo wa taifa wana umiliki wao wa TTCL. Lakini nini kimetokea hapo Mheshimiwa Spika? Ni kwamba bodi ya TTCL hawakusaini hesabu za CAG, na ndio ikapelekea CAG akatoa qualified opinion. Sasa jambo hili Mheshimiwa Spika halileti picha nzuri, kwa sababu pesa hizi ambazo TTCL wanazo ni pesa za wananchi wa Tanzania, na CAG yeye anakagua fedha za wananchi wa Tanzania. Kitendo cha bodi cha kutoruhusu kusaini taarifa hizi, maana yake hawajatendea haki CAG. Na sio kwamba hawajamtendea CAG, ni kwamba hawajatendea haki bunge ambalo ndilo linafanya kazi kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Niiombe serikali katika eneo hili waangalie, waziri mwenye dhamana ya ujenzi TTCL wako chini yake, aangalie ni kwa nini bodi hii haikupitisha hesabu hizi. Yapo mapungufu mengi Mheshimiwa Spika. Tulipomuuliza mkaguzi akatuambia mathalan katika hesabu ambazo walizozileta pale, hesabu zao zilikuwa zina changamoto mbalimbali. Mojawapo ni kwamba ilikuwa inaonekana TTCL wanadaiwa bilioni, wanadaiwa wao na wateja bilioni 11 ambazo hazina maelezo. Katika uhalisia wa kawaida Mheshimiwa Spika, TTCL kudaiwa bilioni 11 wakati hakuna shughuli yote ile ambayo TTCL imepeleka, maana yake hizi hesabu zilikuwa zina mapungufu. Lakini ilionekana pia Mheshimiwa Spika ni kwamba TTCL wana huduma mbalimbali mikoani, lakini walikuwa wanashindwa kufanya reconciliation katika mikoa, na walipoulizwa wakasema kwamba hawana staff wa kutosha, mambo ambayo yalikuwa katika within the management wangeweza kuyafanyia kazi. Lakini lingine ni swala la maduhuli, pia ilikuwa ni maeneo ambayo yana changamoto nyingi Mheshimiwa Spika. Nini maoni yangu mimi kama mbunge na mjumbe wa kamati ya PAC? Nadhani imefika wakati sasa kwamba serikali iangalie na ikae chini na management TTCL kuona kwa nini hawakukubali, walikataa kusaini taarifa za hesabu, kitu ambacho kwa kweli hakijakaa vizuri hata kidogo. Eneo lingine Mheshimiwa Spika ambalo ningependa kuchangia na ambalo lilikuja kwenye kamati yetu ni eneo la NSSF, PSSF. Ushauri wa CAG ulikuwa ni ushauri mzuri sana. NSSF, LPF yaliunganishwa, na ushauri wa CAG baada ya kuunganisha mashirika haya ilikuwa ni kwamba lazima ifanyike tathmini. Na kwa nini kwa ifanyike tathmini? Kwa sababu mashirika haya yalifanya investment, yaliweka uwekezaji kwa kutumia michango ya watumishi Mheshimiwa Spika. Sasa usipofanya actual valuation, maana yake wapo watumishi watakaostaafu Mheshimiwa Spika ambao hawatapata mafao yao. Kinachotarajiwa hapo Mheshimiwa Spika ni kwamba michango ile ambayo watumishi wanatoa, uwekezaji ukifanyika, ndio itakayolipa mafao ya watumishi wale waliostaafu. Sasa mpaka sasa hivi hadi kufikia Aprili 20 kwamba actual valuation haijafanyika. Naiomba sana serikali, naiomba serikali ifanye actual valuation ili tuweze kuwalinda hawa watumishi ambao wameshastaafu. Itafika siku Mheshimiwa Spika, watumishi ambao wamestaafu hawataweza kulipwa mafao yao. Mimi nadhani serikali ina nafasi kubwa sana, ina nafasi kubwa sana ya kupitia, ya kufanya kwamba inapitia, inafanya actual valuation. Na kwa nini kifanyike hapo? Kulikuwa kuna uwekezaji ambao haukuwa na tija Mheshimiwa Spika. Kwa mfano, kamati yetu iliona kwamba mifuko hii ilikuwa inawekeza zaidi kwenye kujenga majengo, kitu ambacho hakikuwa sahihi zaidi. Kwa mfano, sasa hizi unaona kabisa kwamba real estate imeshuka thamani Mheshimiwa Spika. Majengo thamani yameshuka, hakuna wapangaji Dar es Salaam, hakuna wapangaji Dodoma. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba investment katika hii mifuko inakwenda chini, na ipo siku Mheshimiwa Spika itatokea kwamba watumishi watakosa kulipa pension zao. Mimi nadhani nafasi hiyo ipo, tuipe nafasi serikali ifanye valuation, ni muombe waziri mwenye dhamana alifanyie kazi hiyo. Lakini lingine Mheshimiwa Spika ambalo ningependa kulichangia ni utaratibu ambao wenzetu wa Benki Kuu ya Tanzania huwa wanapokea noti chakavu. Sasa kitu ambacho kilichotokea ambacho sio cha kawaida, Ni kwamba benki hizi ambazo commercial bank na benki nyingine wanapokusanya hizi noti chakavu wanazipeleka Benki Kuu. Sasa Benki Kuu huwa hawahesabu wakati ule ule, wanakaa muda mrefu. Kilichotokea ni kwamba CAG au mkaguzi aligundua kwamba takriban bilioni 300, Mheshimiwa Spika, zilikuwa bado hazijafanywa, yani hazijatazamwa, kwa maana kwamba benki X imeleta Benki Kuu, lakini hawakuangalia kuna noti ambazo zimechakaa, kuna noti feki. Sasa inatokea baada ya miezi 6 inaonekana kwamba labda benki fulani imeleta noti ambazo ni feki au kwamba hesabu haziko sawa. Benki Kuu wanatoza charges. Sasa hili jambo kamati imeona kwamba sio jambo zuri, tuone kwamba uweke utaratibu wenzetu wa Benki Kuu kwamba wanapopokea hizi noti chakavu wahakikishe kwamba wanazihesabu wakati ule ule ili wasizalishe hoja za ukaguzi. Na la mwisho, Mheshimiwa Spika, ni swala ambalo ni swala la uwekezaji wa NSSF kwenye shamba la sukari la Morogoro, ni kwamba NSSF walifanya uwekezaji, lakini kilichotokea pale, Mheshimiwa Spika, ni kwamba serikali ilikuwa na lengo kwamba hiyo na mashamba yake ili iweze kuzalisha sukari wenyewe. Sasa kilichotokea bahati mbaya, Mheshimiwa Spika, ni kwamba uamuzi wa kuzalisha sukari wenyewe Tanzania haukufanyika. Badala yake management ile ya shamba waliamua kuuza miwa, na kwa tani moja ilikuwa shilingi 52,000. Jambo ambalo, Mheshimiwa Spika, kwanza bodi haikuwa approve, ilikuwa ni management ya NSSF waliamua tu wao kuuza kwa tani shilingi 52,000. Hili halikuwa jambo zuri. Matarajio yangu, Mheshimiwa Spika, ni kwamba kuzalisha miwa na kuwa na viwanda vyetu hapa Tanzania ni jambo la msingi kabisa kabisa. Lakini uamuzi huu uliofanyika haukuwa na tija kwa sababu pesa zilizotumika ni michango ya wananchi wa Tanzania. Hili lilifanyika na uongozi wa NSSF. Mimi nishauri serikali kwamba tunapowekeza tuangalie tunawekeza kwenye nini. Tusiwekeze tu ovyo, kwa sababu hadi kufikia tarehe za ukaguzi ni kwamba tayari NSSF walikuwa wamekaa au shamba liko limekaa gharama shilingi bilioni 2. Ni hasara hii, Mheshimiwa Spika. Na hizi ni pesa za watumishi, ni michango ya watumishi. Niombe serikali iangalie tena jambo hili kwa sura nyingine ili uwekezaji huu uwe na tija, tuweze kuepuka hasara kama hizi. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya, naomba nikushukuru sana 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 kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia kuwa mjumbe wa pili katika kamati ya PAC na kutakia kila la heri. Nikushukuru sana, asante sana. Naunga mkono hoja, asante.
Asante sana.